Yawezekana neno hili ndiyo likawa gumu kusikika katika masikio ya watumishi, hasa sisi wachungaji, lakini pia hata walimu. Ninaposema kwamba wachungaji ndio sababu ya maovu kuenea kanisani, hii ina maana kubwa na ni jambo ambalo lina ukweli wa kutosha ndani yake. Pamoja na kwamba kwa sisi wachungaji linaweza kuumiza kidogo, na sio rahisi kwamba kila mchungaji asikie neno hili alafu ajisikie vizuri, sio rahisi, ama walimu. Lakini kwa nini tuseme kwamba wachungaji ndiyo chanzo au sababu ya maovu kuenea sana kanisani? Kwanza naomba nikwambie, jambo la kwanza ni kwamba maovu yalitakiwa yawe yanasemwa nje ya kanisa. Kwa maana ninaposema nje ya kanisa, maana kusema watu wa dunia, watu ambao hawajaokoka, watu ambao hawajamjua Yesu Kristo. Tunaposema dhambi hizi sio za kufanywa na watu ambao tayari wako ndani ya kanisa, watu ambao wamekwisha okoka. Dhambi zinafanywa na watu ambao wako nje ya kanisa. Sasa tunaposema mtu amekoka, amekuwa mtu wa kanisani, maana yake ni mtu ambaye anaongozwa sasa na sheria ya Yesu Kristo ambayo ni nini? Ni neno lake. Sasa wachungaji wanahusikaje kuwa chanzo cha maovu sana kanisani? Ni hivyo kwamba jambo la kwanza, Wakristo wanataka soft pastors. Unielewa hapa sasa vizuri. Wakristo wanahitaji wale mapastors ambao wako soft. Naposema soft, manake mchungaji ambaye anaonekana sio mkali, mchungaji ambaye anaonekana hakemei, mchungaji ambaye anaonekana ni mwepesi mwepesi, yani mambo ya kiroho hayawekei msisitizo. Wakristo wanataka sana wachungaji wa namna hiyo, hasa Wakristo wa siku hizi, wa nyakati hizi. Wakimwona mchungaji ni mtu ambaye ni mwepesi mwepesi kufikika, mchungaji ni mwepesi yani haongeiongei mambo ya dhambi, anaona vitu vya dunia yani kama havioni. Anapoenda madhabahuni anaongea mambo mengine, lakini haongelei mambo ya dunia, haongelei maovu ya watu. Basi Wakristo wanapenda mtu wa namna hiyo. Lakini tukija sasa katika ukweli wa neno la Mungu ni kwamba mtu anapookoka anakuja katika zizi la Yesu Kristo, maanake anakutana na mchungaji ambaye mchungaji sasa kazi yake kubwa ni kumshepu, kumtengeneza mtu sasa, kumkataza yale aliyokuwa anayafanya ama yale ambayo yanafanywa na watu wa dunia yasiyompendeza Mungu. Mtu anapokuja katika familia ya kiroho, basi anatakiwa aelekezwe aishije ili kuendelea kumpendeza Yesu Kristo. Sasa kama wachungaji hawafanyi hivyo, kwa lugha nyingine maana yake ni kwamba Wakristo wanaelewa kile wanachokifanya ni kizuri, kwa sababu wachungaji hawawakatazi. Wachungaji wamekuwa soft sana, soft sana, soft sana, soft sana, kiasi kikubwa, soft sana, soft sana. Kwa hiyo tunakwenda kuona pia wachungaji wengi hawakemei dhambi. Wachungaji hawakemei dhambi, ndio usoft wao huo, hawakemei dhambi. Alafu wachungaji hawakemei dhambi, lakini pia kutokukemea kwa wachungaji dhambi makanisani au katika ibada kumefanya sasa wale Wakristo kuzizoea dhambi na kuziona dhambi yani kama mafuta. Ina maana unakuta Mkristo anafanya maovu lakini haoni kama yana maumivu ama ni katazo, kwa sababu anapokuja kanisani wakati mwingine hata ile tabia yake mbaya anayoifanya mchungaji anakuwa anaiona hiyo tabia, lakini mchungaji hawezi kumkanya na tabia hiyo. Mchungaji hawezi kuhubiria hizo tabia mbaya ambazo Wakristo wanazifanya. Mchungaji yuko tu anakuambia unajua, na ndio lugha sasa hivi ambao wachungaji wengi tunaitumia. Nakuta mchungaji anasema unajua mambo mengine ni ya kwenda nayo taratibu. Mtu anageuka taratibu, mtu anaelekezwa taratibu. Lakini tuje sasa hivi, je, unampa mtu hizo jumbe za kumwelekeza? Lakini pia hebu piga hesabu, kama mtu amekuja kanisani kwako leo, ameokoka leo, ukaenda na huo mfumo wako wewe wa taratibu taratibu, okay, taratibu, amekaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwaka anamaliza, yuko taratibu. Mwaka wa pili unasubiri taratibu, mwaka wa nne. Ni lini ambapo wewe unajua hapa sasa ndio tunatakiwa tumwambie ukweli? Wakati huo yuko na wewe wakati wote, na mizizi ya kosa lake imeshakomaa na kukomaa. Kwa hiyo wachungaji wengi tumekuwa sababu kubwa makosa yanayofanywa na watu wa dunia, tena yanafanywa na watu wa kanisani, Ndio maana kunakuwa hakuna tofauti, huyu ameokoka anaonekanaje ama anajibehave, huyu hajaokoka anaonekanaje, anajibehave ama tabia zake zikoje. Tunakuta tuko sawasawa. Aliyeokoka na ambaye hajaokoka, sasa tunakuwa wote tuko sawasawa kwa mienendo, hata kwa tabia. Tatizo wakati mwingine niseme kwa asilimia kubwa, hata sisi wachungaji tumekuwa sababu kubwa ya makosa mengi kuendelea kuishi ndani ya kanisa, kuendelea kuishi ndani ya watu wanaoitwa wameokoka, na wao wakajisikia wako sawa, wanaendelea kunafanya, kwa sababu sisi wachungaji hatuna nafasi hiyo ya kukemea makosa hayo, hatuna nafasi ya kuambia direct ili ni kosa. Kosa, kama mtu anafanya kosa, hauwezi kuacha mtu akasema kwamba atamaliza taratibu, ataacha taratibu. Hapana. Sidhani kama kuna mtu unaweza ukakuta anatoka na mke wako. Kwa mfano, mtu anazini na mke wako mchungaji, lakini sasa wewe ni mchungaji. Sasa useme na wewe kwamba ataacha taratibu, ngoja tu niwe na mshauri taratibu ataacha. Je, mchungaji utasema hivyo? Sidhani kama yuko mwalimu yoyote au yuko Mkristo yoyote, hata kama ungekuwa na hekima zaidi, huwezi kusema ataacha taratibu. Utamkanya. Kwa sababu gani? Anafanya jambo ambalo wewe umepatwa uchungu nalo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine niseme sasa hivi, maovu yanayofanywa na Wakristo wengi makanisani, sisi wachungaji hatuna uchungu, hatupati uchungu wa yale maovu wanayoyafanya. Tabia wanazozifanya Wakristo wengi makanisani ambao wameokoka, sisi wachungaji hatupati uchungu na zile tabia mbaya wanazozifanya. Kwa maana nyingine sasa tuseme kwa kifupi, hatuwasaidii chochote Wakristo. Na uchungaji wa namna hiyo ama uzee wa namna hiyo sio uzee unaompendeza Yesu Kristo. Kwa hiyo ninaweza tu kusema kwamba lazima wachungaji tuelewe kwa undani zaidi tumeitiwa nini. Huwezi kuona mtu anafanya dhambi ukaacha. Kwa maana hata watoto wetu wa nyumbani tuliowazaa, watoto wetu wale wa kimwili ambao tunawalea, tuliowazaa manyumbani kwetu kwa wake zetu, tunapowaona wanafanya makosa, hatutumii lugha hiyo kwamba wataacha taratibu hayo makosa. Anafanya makosa mtoto, hapo hapo unamkemea, unamkataza na unamkanya mtoto wako wa kimwili nyumbani. Sasa huyu mtoto wa kiroho anapofanya kosa, kwa nini tutumie lugha ataacha taratibu? Ni madhaifu tulionayo, lazima tubadilike katika hayo, ndipo kanisa litapata msaada ulio mkubwa. Tofauti na hivyo, Bwana ataifanya kazi yetu kuwa ya bure. Ndio tunafika mahala tunaitwa tutakuwa madaraja ya wengine kupita, sisi tukabaki.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.